Wajua Zaituni, mimi nimekupenda sasa, nataka nikuoe, sitaki mambo ya kukaa sijui hii kona kona. Si wajua mimi ni mtajiri wa kutajika, si mashariki, si magharibi, si kaskazini, si kusini. Si wajua mimi nina pesa mimi.
Utaniweza yeye? Mimi mwenyewe mgonjwa, familia yangu wagonjwa, kakangu mandugu zake wote wagonjwa. Watarajia tutasaidiana vipi mimi na wewe?
Si wajua bana, mimi ni mtajiri wa kutajika, si mimi niko na pesa, kila kitu niko nayo. Hiyo ni mambo madogo kwangu. Si wanijua mimi Zaituni, kila kitu yani vile niko nayo, mapenzi yako ndo noma sana kwangu. Si wajua?
Tena kwa taarifa yako, sikiza nikwambie, kama kweli wanipenda, nataka uje kwetu nitolee mahari, uje kwa babangu, uje waone wazazi wangu wote wawili.
Eh, umefika hapo meshi la rawa imat qofkii loogu talagalay waa ogtahay inaa ku jecel hapo umefika kabisa, yani nimekubali kabisa tena. Kama umenikubali, wacha tukutane kesho na babako sasa tuongee kiuzima.
Haina shida, sawa, haina.
Ah, sawa, kesho basi. Ah, sawa.
Ah, karibuni sana bana, karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani bana. Nilikuwa nawasubiri kwa hamu na gamu, nasikia mleta posa bana, mnataka kumuoa mwanangu bana. Sasa nani ndo bwana harusi hapo?
Tumeshukuru vile kwa vile umetukaribisha na bwana harusi ni mimi.
Ah, karibuni sana bana, karibuni sana. Sasa halo Zaituni, kachukue kuna kile kitabu changu kile.
Naam baba.
Hebu kachukue ili asikize zile listi zangu ninazotaka, kama atakubaliana sawa. Lakini una mwana kama mchora mchora, lakini huyu.
Sawa babangu.
Ah, lakini mtaizana na mwanangu jamanini.
Sasa we baba unanichukuliaje mimi? Ai sei mala saamala mimi wadhani hebu mpe sifa zangu wewe, hata sitaki niongee mimi.
Naona huyu kijana ana sifa tano. Kwanza, babake mzazi, waijua Mombasa Cement, Mezi Millers, Bandari, hizo zote ni kampuni yao. Kwa naamini ukimpa mtoto wako, mashallah, mtoto wako atalelewa vizuri. Naamini hakuna tatizo lolote. Naomba utuamini, kijana yuko vizuri.
Ah, inaonekana nyinyi mna uwezo mkubwa sana. Sijui hata tutaona vile itakavyokuwa. Ah, safi sana, safi sana. Sasa sikilizeni sasa, tegeni mashikio kwa makini. Mko tayari sio? Aonekana mmejihami, wacha na mimi pia ninajihami kwa upande wa mahari. Sasa ninachotaka mimi mwanzo nataka boma ya eka 50. Sio, mmenisikia vizuri? Boma ya eka 50. Alafu isitoshe sasa ndani iwe na mifugo. Mbuzi 150, ng'ombe 300, kondoo 2000. Na bado basi, sikilizeni kwa makini. Kisha huyu ana ndugu zake na madada zake ambao kwamba wanasoma skuli. Na wewe ndio utakawalipia hiyo school fees mpaka atakapomaliza. Na bado naendelea bado. Sikilizeni kwa makini, bado niko na nyinyi. Alafu sasa kuna nyanya yake huyu sasa ambaye ni mgonjwa, kila mwezi yenda India. Hiyo ni juu yako ujue hiyo. Ujitayarishe. Kisha na bado kuna ndugu zake, ndugu zake, ndugu zake, makazi sister na makazi bro, hao pia wanatakiniwa walipie school fees. Alafu isitoshe sasa. Niko na nyinyi bado. Kuna sasa mimi ndege yangu mimi mwanzo, alafu na ndege ya familia yangu. Meli yangu mimi kisha namunulie, kisha na meli ya familia yangu. Nafikiri kwa hapo kidogo napunguzia mahari kwa hapo sasa. Na hebu hii nipi?
Ha.
Vipi?
Waona sasa baba ulichokifanya? Watu wote washaondoka, yote wewe na mahari zako nyingi, sijui ng'ombe 50, sijui mbuzi, sijui nyanyangu ende India. Yote ilikuwa ya kazi gani sasa hayo baba?
Mwanangu sina kutakia mazuri kwani?
Wanatakia mazuri nini? Washaenda, ni wewe basi.
Sasa siku hizi bana watakia mazuri lakini bado pia waonekana mbaya.
No, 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 no.
Sasa sijui nifanye nini sasa?